Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu kesho tunaanza mfungo rasmi wa siku tatu. Tutafunga kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi kwa ajili ya Simba Sports Club. Wale ambao tunakuwa nao watu wa Mwanza, watu wa Mbeya, tutaifungia Simba ili siku ya Jumamosi ushindi uwe mwepesi zaidi. Tunaanza na Mungu na tunamaliza na Mungu. Sisi ndio watu wetu ambao tumefanya. Kama mwaka jana tulianza shirikisho na Mungu na tukamaliza na Mungu. Kwa hiyo na mwaka huu tumeanza na Mungu, tunamaliza na Mungu. Kuanzia kesho tunaanza mfungo wa siku tatu.
Bwana, tuanzie hapa hamasa kwa namna ambavyo mnaziona wana Simba, mnasemaje? Mwitikio wake.
Hamasa ni nzuri na hii tunaweka ili mechi ya Jumapili iwe nyepesi zaidi. Wana Simba wakajazani siku ya Jumapili, tunauza tiketi na tunauza na jezi kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Na mkumbuke kwamba sisi ndio tunaibeba taifa siku zote. Na sio taifa tu, tunaibeba Afrika Mashariki kwa mechi za klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo siku hii ya leo tunaenda kila sehemu kuanikiza watu wajazane siku ya Jumapili.
Kubaki kwa Simba peke yake katika dimba la Benjamin William Mkapa itoshe kusema ya kwamba Simba ndio mtaalamu wa hizi mechi?
Kwa ujumla, kwa sababu uwanja ule si wa Simba. Automatically ule uwanja ni wa Simba Sports Club. Tuliachiwa na marehemu Benjamin Mkapa. Ndio maana ule uwanja hujaandikwa uwanja wa taifa, umeandikwa Benjamin Mkapa Stadium. Full stop. Kwa hiyo ule uwanja ni wa Simba Sports Club. Yeah.
Bwana, vipi? Mnatoka dhidi ya Petro Atletico?
Mechi ya kesho kutwa tunashinda goli 2 na kuendelea. Mfumo wetu ule ule kushinda mechi ya kimataifa ndio ambao tunaenda kushinda siku ya Jumapili. Namba moja. Cha kwanza kabisa, uwanja sijazunguka huo toka mwaka uanze. Kesho kutwa naenda kuzunguka kama kawaida uwanja mara tatu, mara saba nitazunguka mechi inayofuata. Ila kesho kutwa ni mara tatu ili tuweze kupata ushindi siku ya Jumapili. Mungu ni mwaminifu sana. Tukifanya vile waga anafungua milango na mambo yanaenda vizuri. Kama mlivyoona mwaka jana, tulianza na Mungu na tukamaliza na Mungu.
Maono vipi kwa majirani, umeona au bado?
Kundi lao wanasema ni gumu, ni nyepesi. Ni gumu. Ni jepesi, kundi lao ni gumu. La Simba ni gumu. Ila atakayechanga karata zake vizuri ndio atakayeweza kuachieve.
Bado hujaona maono yoyote?
Kwa mechi ya Zanzibar sijaona. Ni mechi ambazo zote zinaonekana za kawaida, Yanga kawaida na wale wa kawaida. Atakayechanga karata zake ndio atakayefanya vizuri. Ila kwa Simba Sports Club naona Simba kivuka, maana klabu bingwa. Na muelewe kitu kimoja. Yanga inabidi wajengwe kisaikolojia. Kwamba ile mechi waseme tunaenda kucheza na Prison. Wakisema hivyo Yanga ile mechi wanashinda. Yaani ile mechi kisaikolojia, wachezaji wapenzi wa Yanga wao wakienda kule wasiseme tunaenda kucheza na timu ya Waarabu. Waseme tunaenda kucheza na nani?
Na Simba.
Na Prison. Akisema na Prison tu Yanga anashinda mechi. Sana sana Simba. Simba mechi ukimwambia mechi hii unaenda kucheza klabu bingwa watu wa usiku, mechi hiyo anashinda. Ila Simba usimwambie mechi ya ligi, anaenda kusumbuka. Ataenda kusumbuka. Mimi nakwambia kweli. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya Jumapili, mechi ya Jumapili ni mechi muhimu sana kwetu ya kwenda kupata ushindi ili tusonge mbele zaidi.
Pengine mnawaahidi nini haswa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea kwenye michuano ya kimataifa?
Kwa kifupi, waje kwa wingi, wajae uwanjani ili tuanikize tuweze kupata ushindi siku ya Jumapili. Yeah.
Bwana, jana niliona baadhi ya video zilikuwa zikitrend kuhusiana na wewe, kauli ambayo uliizungumza kuhusiana na Mchome. Lakini hii leo asubuhi pia imeonekana bwana kijana amekamatwa. Ulikiona kile ambacho kilichokuwa kinakwenda kutokea au Mwenyezi Mungu alikuotesha?
Hayo mambo tuache kama yalivyo. Mambo yaache kama yalivyo. Sisi tuzungumzie mechi ya Jumapili. Hayo yaache yawe hivyo hivyo tu. Na amina, yaendelee kuwa hivyo hivyo. Yaendelee kuwa hivyo hivyo. Mechi ya Jumapili tuna focus nayo. Hao mengine hayo tuache watu wengine.
Lakini uliona hiki kilichokuwa kinatokea?
Mimi naonyeshwaga. Unajua watu wakisema mchungaji wananiona kwa sababu ushanizoea, lakini kuna vitu ambavyo naviona kwamba kuna kitu kitatokea, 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 kitatokea. Niliona hiyo kitu kwamba kuna matatizo yanaweza katokea hayo, basi ndio hivyo kama ulivyoona.
Lakini ulifanya interview na ulitamani na wewe mwenyewe binafsi ulisema unaenda kumshtaki Mchome mchungaji.
Mimi ya kwangu yaliisha. Hayo yaliyoanzishwa siyajui. Mimi ya kwangu mimi yaliisha. Mimi ya kwangu yaliisha na nilimaliza. Kwa hiyo hao mengine yaliyoanzishwa huko mimi siyajui. Labda mama kutumia upepo wangu, lakini mimi nishaachana na hayo mambo. Mimi nishaachana na hayo mambo. Na mliona siku alinirekodi. Akasema bwana mchungaji aliongeza kosa lingine la kunirekodi bila taarifa yangu. Lakini mimi nilizika, akasema mimi ni mchungaji, ni mtu wa kusamehe. Basi mimi kaacha kama alivyo. Kwa hiyo anayoendelea wewe mimi anihusu tena.
Lakini kwa kile ambacho anachokifanya, mnaona anaitendea haki klabu ya soka ya Simba Sports Club?
Of course anachofanya sio sawa. Umeona? Lakini anaumiza watu. Kuna watu wengine wameparalyze kwa ajili ya maneno yake. Vile anavyozungumza watu wengine wanaumia. Umeelewa? Watu wengine hawana jinsi. Kuna watu wako mikoani huko wanaumia zaidi. Timu anakuwa na kebehi. Kebehi ukiwa umevaa bechi ya jezi ya Yanga. Kebehi ukiwa umevaa nguo ya kawaida. Hakuna mtu atakayesema una kebehi umevaa nguo ya Simba. Ndio hicho watu wanacholalamika, logo ya Simba.
Kwani kuvaa, kwani ndio mtu wa mwanzo kuondoka? Mbona Meja ameondoka Simba akaenda Yanga? Maisha yanaendelea. Toa, usivae ile jezi ya Simba, ile logo ya Simba isionekane. Vaa nguo ya kawaida au vaa ya Yanga. Hakuna mtu atakaye kulazimisha. Kinachouma watu unavaa jezi ya Simba afu bado unaendelea kushutumu.
Kwa hiyo lawama ni kuvaa nembo logo ya Simba na kuizungumzia mabaya ya Simba.
Yeye kuzungumzia mabaya ya Simba. Na uelewe kitu kimoja, hizi ni business, biashara hizi ni biashara. Kuna biashara ya jezi, umeona bana, kuna makampuni makubwa yameingia biashara na Simba. Kwa hiyo unapokuwa una nini ile unarudisha watu nyuma. Mfano kama leo Jeruta ikwambia sijauza jezi kwa sababu yako wewe, utasema nini? Kile cha kuvaa jezi naanza kukebei.
Swala ya kufikirika.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimemshauri mara ya kwanza, nimemshauri mara ya pili. Umeona? Inawezekana mimi watu wengine wamekuja kuchukua hatua, mimi nilishaachana nayo mambo. Ila nilimshauri sana, akamshauri juzi akanizalilisha. Mimi nilisema kitu. Ila amenizalilisha. Lakini mimi nikaachana nayo mambo. Ushakuwa mchungaji inabidi ubebe mambo mengi. Unapigwa shavu hili usirudishe. Apige na huku uondoke zako.
Pengine labda unamwambia nini haswa akitoka sasa?
Ni kujifunza. Dunia hii kila siku ni kujifunza. Muda unavyozidi kwenda ni kujifunza, kujifunza, kujifunza mpaka utapata mwafaka. Yeah.
Neno lolote kwa wanasimba kuelekea kwenye mchezo siku ya Jumapili?
Ni kuja kwa wingi kuanikiza timu yao. Hawana timu nyingine ambayo pendo wanaoipenda zaidi ya Simba Sports Club from Tanzania. Na mechi hiyo tunaenda kushinda. Yeah.
Na mechi hiyo?
Tunaenda kushinda siku ya Jumapili.
Mchungaji.
Utasema mchungaji alisema.
Vipi?
Kama nilisema Simba atacheza finali. Wewe unanikumbuka kipindi kile. Mkawa mnacheka. Mpaka watu wasema mchungaji umezidi. Tulicheza finali. Leo hii, why leo una mashaka na klabu bingwa? Kwani Simba asicheze finali?
Kwa hiyo unaiona kabisa.
Finali anacheza Simba. Kwa nini asicheze? Kwa lipi? Na sisi tupo.
Unaiona Simba kucheza fainali.
Finali klabu bingwa. Hata shirikisho liliuza makanya. Unasema Simba kweli anacheza finali kweli? Kweli hata mtu anakuambia umeona? Mwishoni ukaja uka appreciate kwamba nilichosema Mungu yupo na ukimtegemea anakupa kitu.
Na msimu huu
Simba bingwa. Bingwa au anacheza finali klabu bingwa barani Afrika.
klabu bingwa barani Afrika.
Mimi ligi sina time nayo, mimi klabu bingwa tu. Maana hiyo ndio inanipa heshima.
Unatuma salamu gani sasa kwa wapinzani wako? Jumamosi wanaanza wao.
Wao wana mzigo wao na sisi tuna mzigo wao. Kila mtu akahangaika na mzigo wake.
Maombi yako kwao ukiwa kama mchungaji sasa, tusimamie hapo.
Mimi ni mchungaji wa nini?
Ukiwa kama mchungaji
Wewe unaambia ni mchungaji wa nini?
Hauwatakii mema wenzio.
Mimi ukiulizwa mimi ni mchungaji wa nini?
unabidi uchunge kondoo vyema.
Bado hujanielewa. Mimi sio mchungaji wa taifa.
Wewe ni mchungaji wa
Wewe ni mchungaji,
Wa Simba tu, full stop. Sasa ukinipeleka kwingine huko unaenda kunibebesha mzigo sio wa kwangu. Mimi uwezo ambao Mungu amenipa wa ni kuweza kuiombea Simba na kuivusha Simba kwenye majanga, kwenye nini. Ndio hicho kaka. Sasa ukiniambia peleka upande wa Yanga tena, unanipa mzigo ambao sikupewa kufanya hiyo kazi.
hauna hata mema ya kuwaombea majirani.
Mungu atatenda sawa sawa na mapenzi yake. Yani Mungu atende sawa sawa na mapenzi yake yeye mwenyewe. Yani Mungu atatenda sawa sawa na mapenzi yake. Kwa hiyo Mungu ataamua anayestahili kwenda na anayestahili kubaki. Lakini mimi ninachokuambia Simba atavuka. Ndio hilo nalokueleza.
Zungumza na mashabiki basi kwa kumalizia hapo kuelekea kwenye mchezo wenu siku ya Jumapili.
Mungu aivushe Simba Sports Club. Full stop. Wanachama wote wa Simba, Mungu kawalinde. Siku ya Jumapili wakajazane kwa wingi, wakaione timu yao pendwa. Mwakilishi peke yake wa Tanzania, Simba Sports Club. Na watoto waseme amen.
Amen.